Hello, shalom shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Samahani kwa ajili ya kuchelewa kidogo, lakini Mungu ni mwema. Dear viewers, I'm greeting you in the name of Jesus Christ. Again, I'm invite you to this live session that are coming to you all the way from the office of Nabii wa Ishara Tanzania here in Tanga City, LBC Lango la Baraka. I was traveled somewhere, as you know, some of you, I went to the mission, to the special mission of the schedule of the year that have me to go to Zanzibar, and I went to Zanzibar. Then I came back to Dar es Salaam, and I had some 2 days of summit there, special for the leadership, and then today I came back. That's why I failed to come live to bring the prophecy of the month. But this is the right time and came to you. And also I came late because of the problem of electricity that we have in Tanzania since our late president died. There is a weakness in some areas of the how to govern people, how to force people to do something to the citizens. That is the problem. But since Magufuli died, we face a lot of problems in electricity. I'm talking about electricity. I never see the problem of electricity in the time of Magufuli, because he was doing the best in this place, in this area. But now I don't know what is going on, because every day we must get electricity cut. They must cut off electricity. We don't know what is the problem. That's why I came live. I came live late. But today is the prophecy of the month. Leo ni unabii wa mwezi na sitachukua muda mrefu sana kwa sababu mtangazaji wangu niliokuwa naye amekwenda akisubiri umeme uje kama nilivyoambiwa kipindi cha mheshimiwa aliondoka alitangulia Magufuli, tulikuwa hatuna shida ya hovyo hovyo ya umeme, lakini baada ya kuondoka, kwa sababu hatuna ile government unajua ya kuchagua, basi inabidi tuiombee tu government tulionayo sasa hivi ambayo ipo kwa muda tuweze kujua kwamba inatenda kazi kwa namna gani, lakini kuna shida kubwa sana katika umeme na ni kero kubwa kabisa, kusema ule ukweli, seme tu wazi, ni kero kubwa, na hiyo ndio iliyosababisha hata nichelewe. Na huu ni unabii wa mwezi wa saba kwa Tanzania na kwa dunia, na singependa kuchelewa sana. Nimetoka kutoka kwenye ofisi yangu moja kwa moja huku Lango la Baraka Tanga City. Nimekwambia watangazaji ningekuwa nao, lakini waliondoka baada ya kuwa na umeme hakuna. Sasa saizi huwezi kumtoa mtu kwa aliko usiku huu wa saa 5. So nitakwenda kuzungumzia unabii, nini kinataka kutokea kwenye nchi, kinataka kutokea kwenye dunia, kinachotaka kutokea pia kwenye majina maalum ya watu ambao wao nimewamulika na kugundua kwamba wanapitia katika mambo magumu. Nimeona pia ni lazima niyaseme kama ilivyo desturi. Ni Nabii wa Ishara Tanzania, nakuja live nikiwa nimejaa ujasiri wote, na ninataka niwajulishe watu wa Nairobi. Watu wa Nairobi, nimesema kwamba mwezi huu nataka nije, lakini nimeshatengeneza group kwa ajili yenu watu wa Nairobi, kwa sababu huwa siendi mahali popote pale mpaka wawepo watu wa kutosha wa kunipokea wanaoanzia angalau 30. Kwangu mimi watu 30, hata kama hawajafika 30, hata wakiwa kama 12 kwenda mbele kama mitume wa Yesu, basi huwa nakwenda hapo mahali bila shida yote. So ndivyo alivyofanya sehemu zote ambazo huwa ninakwenda. So watu wa Nairobi, kama unataka uingie upate taarifa za moja kwa moja za mimi kuja Nairobi, tumia namba hii. If you are in Nairobi and you want to get a direct the date of my visitation this month, You need to use this number to join in WhatsApp group which written Nabii wa Ishara Nairobi. You can write +255 715 64 51 50. Sifuri saba, I mean, unaandika jumlisha 255 715 6451 50. Kwa watu mlioko Nairobi, unaweza ukajiunga kupitia namba hiyo kwenye grupu la WhatsApp. Hiyo namba ipo kwenye WhatsApp. So unaweza ukajikuta umejiunga moja kwa moja kwenye grupu la WhatsApp. Kwa maana kwamba ukitumia namba hiyo unaweza ukaunganishwa moja kwa moja. Majira ya nchi ni majira ya 9, majira ya 4, majira ya 6. Nini kinataka kutokea? Hali ya nchi kinabii, dhoruba ya anga na hali tete ya hewa pamoja na ajali ambazo ajali hizi zitakuwa zimegawanyika kwa maana ajali za asilia, yani ajali zinazosababishwa na matukio ya asilia kama vile ya ardhi na ajali zinazosababishwa hapa na anga. Ndio mambo yanayoonekana hapa, yanasoma haya yote. Kwa sababu hiyo, kwenye dunia ni majira ya 7, majira ya pili kwa majira ya 4. Nini maana yake? Tukianza katika majira ya taifa la Tanzania, katika majira hayo ya 9, 4 kwa 6, maana yake ni hali ya nchi kinabii itakuwa na dhoruba katika anga na katika hali ya hewa kwa maana nyingine, na pamoja na ajali, ikiambatana na ajali mbalimbali. Niseme tu kwa ujumla. Jambo la kwanza katika mambo niliyoorodhesha hapa ambayo Mungu amenipa kuyaona, kwanza kabisa kutakuwa kuna hali ya kukataana ama kuondolewa kwa watu katika nafasi zao katika masuala ya kikazi, yani katika masuala ya kikazi, katika masuala ya kikazi kwenye utawala kuna watu wengi watakuwa wanaondolewa katika nafasi zao mwezi huu. Sielewi kwa nini inasoma hivi. Na pia kunaonekana kama jinsi wanavyoondolewa kuna watu watakaoingia kwenye nafasi hizo mwezi huu. Yaani kuna watu wanaotenguliwa na kuingia kwenye nafasi mpya kwa wingi maana yake. Sasa sijui labda sijui ndio sielewi kwamba ndio itahusisha nafasi za kazi, sielewi sababu sijasoma taarifa bado yoyote kwamba kuna nafasi labda za kazi zimetoka. Mimi sielewi kwa sababu sijaajiriwa na serikali wala sijawahi kuajiriwa na serikali. Sasa inachoonekana ni kwamba kuna watu wanatolewa, lakini kuna watu wanaingia kwa wingi katika masuala ya kikazi kwenye nchi ama kwenye serikali. Lakini pia ndoa na mahusiano vitatikisa familia hizo tena kwa madhara, sio kwa nani. Yaani ukiona tukio limetrendi kwenye ndoa ujue ni la kuleta matatizo, ni la kukorofishana ama kuletana matatizo, madhara. Lakini pia inaweza ikatokea ambayo ni yani labda kama vile watu waliokosana, waliokuwa pamoja wakakosana, yani waliokuwa wanapatana, kama vile watu waliojenga umoja, waliounda umoja, kwamba sijui nisemaje, ushirikiano, kukosana katika ushirikiano ama katika masuala yale muungano, kwamba kunaweza kutokea ukorofi korofi, kuchokozana. Sina maana muungano wa Zanzibar, yani watu waliopatana. Lakini hapa pia nikiangalia naona muungano wa Zanzibar na Tanzania, yani Zanzibar na Tanzania. Yani kwa mfano tuchukue Zanzibar na Tanganyika. Nikichukua Zanzibar na Tanganyika mwezi huu nikiileta pamoja, inaonyesha jambo ambalo nimeliona kwa kiongozi wa nchi kwamba litatokea, kwamba ngoja nisome hapa kwanza, alafu ni kwa sababu nataka niende speed kidogo. Janga la ardhi au hali ya hewa Kwenye ardhi manake lolote linaweza likaleta shida, aidha mafuriko ya maji yatakayoleta madhara ama chochote. Japo kama kwa Tanzania inaonyesha maji, lakini haisomi moja kwa moja mafuriko. Kwa hiyo ikitokea mafuriko ni sawa, kwa sababu ya hilo, yani dhoruba ya anga inaweza ikaleta maji mengi yaliyopita kawaida, ama kusababisha ajali za ndege, vitu kama hivyo, na ajali zingine za barabara, za kwenye njia na za baharini kwenye maji, ambazo zinaweza zikasababisha vifo pia. Lakini vifo vyenyewe ndio kama nimesema, matukio ya ghafla. Hata taarifa za kawaida za vifo vya kawaida vya magonjwa vitakuwa vya ghafla. Kuna nikiangalia pia katika mahusiano ya nchi ya Tanzania na Zanzibar, mwezi huu inaonyesha wazi kwamba kutakuwa na msiba pia. Utatokea msiba utakaounganisha mataifa mawili, ama upande mmoja kutokea msiba ambao na kule itakuwa msiba huo unawagusa kwa sehemu fulani. Sijui mnanisikia vizuri hapo. Lakini pia mheshimiwa kiongozi wa nchi wa Tanzania wa Jamhuri ya Muungano, naye pia aombewe, kwa sababu anaonekana atahuzunishwa na jambo la huzuni mwezi huu. Kuna huzuni inayomuinda Mheshimiwa Rais, jambo la kumhudhunisha yeye na kumuudhi ama kumtia huzuni ama kuumia moyo, na linaweza pia likawa msiba, kwa sababu inasoma kitu kama msiba, maumivu kama ya msiba, kama ya kufiwa. Kwa hiyo inasoma msiba, niseme wazi. Vifo vya ghafla vya magonjwa, ugeni kutoka mataifa mengine kuja Tanzania, kupata katika hao wageni pia kuna ambao walishawahi kuja, yani kuna vitu vilivyo, kuna mtu ambaye alikuwa anatafutwa muda hajaonekana, ama vitu vilivyokuwa vinatafutwa havijapatikana. Yani mwezi huu ni wa kupatikana kilichopotea siku nyingi, ama mtu ambaye ametafutwa muda mrefu hajapatikana. Mwezi huu ni wakati wa kupatikana vilivyopotea muda mrefu, ama vilivyokuwa vimeondoka muda mrefu kurudi. Yani kama watu waliondoka kwenye nchi muda mrefu lakini walikuwepo hapa, ni mwezi ambao unaonyesha kuna watakaokuwa wanarudi. Mnisikize vizuri sana. Huyu ni nabii wa ishara Tanzania, nabii ambaye akisema jambo ndani ya hayo anayosema ndio yatakayotokea. Viongozi wa nchi wameonekana sawa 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 kwamba atapata huzuni kutokana na mtu anayemuhusu ndani ya majira haya ya saba. I mean, ndani ya majira haya ya mwezi wa saba. Manake dunia itashuhudia makusanyiko ikiwepo pamoja na maji, yani mafuriko ya maji kwenye dunia, mafuriko ya maji, lakini mivutano kwenye mahusiano na vikao vingi vya kusuluhisha mapigano. Kwa hiyo kunaonekana na mapigano pia yatatokea mahala, sio tu hiyo ajali ambayo inasababishwa aidha na maji ama ajali iliyosababisha na kusanyiko la watu kama vile ndege yenye watu wengi ama chombo chenye watu wengi kupata ajali. Yani ajali ya kusanyiko inasoma hapa, ajali ya kusanyiko kama vile ajali ya kusanyiko ya kuua watu wengi, pamoja na kuharibu uharibifu wa mali. Kuna jambo la fedha litajadiliwa duniani, jambo la fedha na jambo la mahusiano litajadiliwa duniani, na jambo la mahusiano litajadiliwa duniani. Israeli watakusanyika kwa ajili ya tukio la hatari ghafla. Watakuwa na kusanyiko, yani kama vile mkutano, kikao maalum kwa ajili ya jambo lililotokea la hatari kama vile mapigano ama tukio la kama la ajali. Yeah. Sorry kwa ajili ya network imesumbua kidogo, lakini nimalizie haraka. Mikoa itakayopatwa na matukio ya hatari mwezi huu ni mikoa yenye majina kama vile D, kama vile Dodoma, Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, sijui Victoria, majina mengine kama vile A, Arusha, misiba ya watu maarufu, S kama vile Shinyanga, alafu mikoa yenye I, R, H na Z watapata matukio ya sio ya, yani sio ya itakao wakusanya kwa ajili ya mambo mabaya, sio mambo mazuri. Kwa ajili ya matukio ya hatari. Lakini kama mambo mazuri sawa, lakini kuna matukio hatari yatakao wakusanya, yatakayohusisha maajali na misiba ya watu wanaojulikana. Watu wa majina AJS watapoteza ama kufiwa ama kuumizwa sana katika matukio ya mwezi huu.
Kivipi utanitafuta kama unahitaji huduma yote, lakini wewe ombea hayo. Ndoa zitatikisika, na zitakazohusika sana, ndoa zitakazohusika au mahusiano yatakayohusika kutikisika hapa ni M D V T K B G Y P I R, watu wenye majina yanayoanziwa na herufi nilizozitaja. Unaweza ukarudia video kwa wakati wako. Hizo ndio zitatikiswa. Na ni Mungu tu awasaidie na upepo huo. Kwa nini mambo haya yanaweza yakatokea? Mambo haya yatatokea kwa sababu ya mjumbe anayesimama katika majira haya, malaika anayesimama katika majira haya ya dunia, ndiye atakuwa ni malaika anayechangamana namna hiyo wa majira ya 7 na majira ya 9 na majira ya mapambano, ya mapigano yani. Sasa kwa Tanzania atasimama malaika wa urejesho, kuondosha, kufarakanisha dhoruba na jambo ambalo yani na jambo ambalo lime I mean, jambo ambalo limesubiriwa, dhoruba, yani kwa ajili ya kuingilia kati dhoruba, jambo ambalo litafanyika kwa ajili ya kuingilia kati dhoruba, lakini pia dhoruba yenyewe itakuwepo, ndio maana itafanyika jambo la kuingilia kati dhoruba, kwa maana kama vile ugeni unaokuja kwa ajili ya, yani ni pamoja na hasara fulani ambayo itatokea kubwa, lakini itakuwa ni hilo, ila chini haigusi hasara, lakini kubwa zaidi itakapokuwa kubwa zaidi itakuwa ni la hasara kwenye taifa. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote kabisa mnaotazama na kufuatilia channel pendwa ya Nabii wa Ishara Tanzania. Na mambo ya muhimu sana nimemaliza, lakini nina ujumbe mfupi tu nikwambie kwamba usipojua maisha yako yanakwendaje, kama wenzako ambao wamekuwa wajanja sasa hivi wanauliza habari zao na kujua maisha yao, utakuwa ni mtu wa kushitukizwa na matukio yanakupiga kwa sababu umeamua kukaa, kusinzia, kulala, usijue habari zako. Kumbuka Yesu alisema, laiti mngelijua katika siku hii nyinyi Israeli ipasayo amani, lakini yameshafichwa machoni kwenu kwa sababu hamkujua majira ya kujiliwa kwenu. Katika kitabu kile alizungumza, kitabu cha Luka, kalia sana, katazama mji afa akaulilia, akasema laiti mngejua yaliyopaswa kufanya wakati huu, lakini yamepita machoni kwenu kwa sababu hamkujua, maana hamkujua majira ya kujiliwa kwenu. Majira na nyakati ni muhimu sana kwa watu wanaosema wanamjua. Aliwaambia, kumbuka siku zinakuja, adui zenu watawajengea ngome na kuangusha chini ninyi na watoto wenu, anawaambia Israeli, kwa sababu hamkujua majira ya kujiliwa kwenu. Yaani usipojua kwamba mwezi huu ndio unakwenda kupigwa ile hasara, na kwa sababu unadhani labda Mungu hajatoa vipawa vya kufunua hayo, una bahati mbaya. Usipojua kwamba mwezi huu ndio utaumizwa sana na mtu huyo ambaye unamwamini kwa karibu na wewe, ni kwa sababu hujui kwamba Mungu ametoa watu kuwasaidia watu wengine kwa hivyo vipawa, kwa sababu vipawa nilivyo navyo sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya mataifa na kwa ajili ya watu. Mungu awabariki sana. Nimesema Kenya, natarajia kuja Nairobi mwezi huu. Sio lazima nije, lakini mwitikio wenu ndio utanifanya nije. Nashukuru group limefungua na tayari kuna watu wachache mna wameshaanza kuji-add, na wewe ingia uji-add katika group la Nairobi. Mungu akubariki sana, na Mungu awabariki sana watu wa Zanzibar jinsi ambavyo mmejitoa, na group la Nabii wa Ishara Tanzania, watu mliojiunganisha kwa ajili ya kuitolea sadaka madhabahu hii kwa hiari yenu ili kuweza kupata vitu vya kimungu vya ndani kutoka kwenye madhabahu. Mbarikiwe sana. Na wewe ukiwa unataka kujiunga na wewe, kujiunga na timu hii kabambe ambayo ina watu wa Tanzania, kutoka Zanzibar, Kenya, Nairobi na kule mataifa ya Sweden, unaweza na wewe ukaomba nafasi hiyo, lakini ni nafasi ya kujitoa, sio nafasi lele mama. Ni nafasi ya kuchangia kila mwezi ili Mungu aweze kukubariki, na si kukubariki tu kwa sababu unachangia, lakini pia